Yo, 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 wagwan, what's going on everybody? Leo niko na story kuhusiana na mwanamuziki kutoka hapa nchini Tanzania, Diamond Platnumz, ambaye yeye ameweza kuibua gumzo mtandaoni baada ya kuweza kuandika maoni yake kupitia chapisho la Millard Ayo kuhusiana na vipimo vya DNA vinavyofanyika nchini. Katika habari hiyo hapo, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya maabara, mkemia mkuu wa serikali Dr. Fidelice Mafumbo bana aliweza kueleza kuwa vipimo vya DNA bana nchini Tanzania vina uhakika wa 100% huku gharama zake zikiwa nafuu kuanzia shilingi 100,000 hadi milioni 1 kulingana na vipimo vya DNA. Sasa hata hivyo bana, vitu ambavyo vimeonekana kuendelea kuzua mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ni kulingana na ile comment ya Diamond Platnumz ambayo aliweza kuiandika kupitia chapisho hilo, ambapo aliweza kuandika ujumbe mfupi kwamba tatizo ni majibu. Kauli hii ambayo imeweza kuzua mijadala mingi sana, watu wakiendelea kutafsiri tofauti tofauti, wengi wakihusisha na tukio la zamani ambapo Diamond Platnumz pamoja na mzazi mwenzake Hamisa Mobeto waliwahi kwenda kupima DNA kuhusiana na mtoto wao ambaye anafahamika kwa jina la Dylan. Taarifa zilizowahi kuripotiwa kwamba zilidai kwamba majibu ya vipimo yaliweza kuthibitisha kwamba Dylan ni mtoto wa Diamond Platnumz. Lakini kutokana na kauli yake ya sasa, mashabiki lakini pia wachambuzi wa mambo mbalimbali wameweza kuhoji kwamba pengine Diamond Platnumz hakuwahi kuridhika na majibu ambayo aliweza kupatiwa kipindi hicho hapo. Kauli yake inaashiria kabisa kwamba huenda bado ana mashaka kuhusiana na uhalali wa majibu wakati huo, kipindi ambacho walienda kupima pamoja na mzazi mwenza ambaye anafahamika kwa jina la Mobeto, na huenda anaamini kabisa kwamba tofauti na kile kilichoelezwa awali kwamba majibu ambayo yaliweza kutolewa pengine labda hayana ukweli wa moja kwa moja. Hii si mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz kuweza kuzungumzia kuhusiana na hisia za masuala yanayohusiana na uhusiano wa yeye pamoja na bana watoto wake. Kwa mara nyingine tena ameacha maswali, lakini pia mijadala ni mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni upi mtazamo wako kwenye uwanja wa comment hapo, dropisha, lakini pia usiache kusubscribe kwa taarifa kadha kadha. Chao chao.